Kwa nini unalia? Mama Yasri, kwa nini unalia? Kwa nini unalia? Upaswi kujilaumu, upaswi kulia wala kujutia, kwa sababu ni maamuzi binafsi ambayo uliamua. Naamini alipokutaka hakukushikia panga wala kukutolea bunduki, bali ni wewe mwenyewe ndiyo uliamua. Kwa hiyo upaswi kulia. Naomba tuliza akili yako, mimi ni wako. Nikuahidi nitafanya kila kitu leo. Nitapika, nitaosha vyombo. Wewe naomba kaa, pumzika na utulie tu.
Nini unatustua wenzio? Ha? Nimezoea nikikuona wewe najua gari ya mshahara imefika nipange foleni mwenzio nichukue changu. Haya imekuwaje?
Majanga tu dadangu, majanga, majanga.
Yepi?
Mzee Sadi mimi kanifumania nyumbani kwake leo hii.
Wewe nyumbani kwa Mzee Sadi ulichofuata nini kwa Masokiranga?
Yaani dadangu wewe acha. Mimi toka zangu pale Mzee Sadi kanifumania ndani kwake mwanangu, yani kanikuta ndani, mimi niko na mtoto tupo kitandani.
Haya kakufanya nini Mzee Sadi kufika kwake?
Bora tangu nifanya chochote dada. Bora tangu nifanya chochote yule mzee. Yaani alivyokifanya kaingia ndani katukuta sisi pale sasa maneno kwa usumbufu. Kaudi zake varanda gani nikaenda kukaa. Mimi natoka zangu pale dadangu nikimwangalia Zuena, Zuena analia. Mimi nilichokifanya nikachukua nguo zangu nikatia kwa pani na boxer tu mtoto wa kiume. Na boxer tu mtoto wa kiume nimetoka zangu pale nafika varandani na mlangoni pale. Nahangaika mimi na ule mlango. Kila ninapofungua mlango mgumu ule mzee ananiita kijana. Nageuka hivi ananitikisia funguo.
Mhm.
Ananiambia kijana njoo hapa. Nafika pale ananiambia vaa nguo zako. Navaa nguo zangu. Unaitwa nani? Na mimi naitwa Saidi. Baada kwa mimi naitwa Saidi.
Mhm.
He? Ananiambia kijana hongera, anaanza kuongea maneno yake mengi, anasema mfukoni mimi anachukua shilingi 50,000 ananigaia. Mimi ndo anakuja kufungia mlango mimi natoka. Yaani
Ah, ncheke pili mie. Kumbe umetoka salama, sasa unambola mbola nini? Na 50,000 kakupa. Nipege 10,000 mwenzoni kanywe soda.
dada pesa ya moto ile dada 10,000 mimi nakupa zote, mimi nakupa zote 10,000.
Kama ya moto kwako. Mimi kwangu ya baridi naomba 10,000.
Dada, mtu mchukulie mkeo. Akukute ndani kwake, akufumanie 50,000 akupe. Bado akanitoa sala, bora angenifanya chochote ile dada ya moto, pesa ya moto ile dada.
Kama ya moto kwako. Mimi mwenzio kwangu ya baridi. Fanyaga unipe 10,000 wewe mtoto. Unajua mimi na hela. Saidi, usinifanyie utani, nipe 10,000.
Yule mzee mchawi. Oh.
Ana cha uchawi wao wote babu wewe. Hebu nirahisishie nipege hiyo shilingi 10,000.
Sio 10,000 dada. Mimi nakupa zote hizi 50. Zote mimi nakupa sio 10,000 yule mzee mimi wewe.
Kama unanipa zote fanyaga unipe basi.
Mimi nakupa zote. Yule mzee mchawi dada, yule mzee mchawi, yule mzee mchawi.
Hana uchawi wao wote.
Haki ya Mungu.
Yaani yule hana uchawi wao wote.
Haki ya Mungu na mtume yule mzee mchawi.
Ah.
Ni anifumanie ndani kwake. Kanikuta chumbani kwake na mke wake. Bado 50,000 anipe. Yule mzee mchawi mimi nakupa zote.
Nipe. Nipe bwana, maana mimi mwenzako nimekuwa hela wewe usifanyie basi yako.
Ah, kwa hela hii? Sijui hata nimeweka wapi. Sijui imeshadondoka.
Acha utani wewe.
Hii hapa 50,000 chukua yote kama unatumia shauri yako, kama unaitupa shauri yako, hiyo hela ya moto mama.
Basi mambo si haya. Ah. Hela hii mimi natumia wala haina wasiwasi.
Sasa sikiliza.
Hela hii sio ya moto.
Hiyo hela sikiliza basi, hiyo hela ibaki nayo.
Kwangu mimi ya baridi.
Hiyo hela ibaki nayo. Niache kwanza nikapumzike nikalale.
Wewe nenda kapumzike, mimi pesa natumia. Situpi hata hela.
Ili balaa dadangu.
Ah, wewe nenda bwana wewe. Ah, mie tena na hela. Nichafanyia masiara ni. Acha niiweke hivi. 50. Maneno mengi nini bwana? Eh. Mambo si haya, kilanga. Eh.
Dada lake. Mmeakoroga huko. Yameiva huko. Sasa mkayale.
Hapa hakuna ya kuyakoroga, kuyapika wala kuyapeta. Unanielewa vizuri? Ana kilanga Saidi na huyo mwenzie Zuena. Wali watuma waende kwa Mzee Sadi wapo. Unapokutana siku zote hawapajui. Mpaka wakaenda nyumbani kwa Mzee Sadi.
Ah, babu wewe niachie ngonjera na haya.
Haya, fanya na mimi unipe na iko cha uchawi tufe wote. Maana unajua hela. Leo shetani.
Haya makubwa nawe tena unataka?
Eh, tena usijichekeshe, unipe tu hapo. 20,000 na mimi
Ah, acha nikupe ndugu yangu, sio tabu. Nipe na mwenyewe kiloo kipo hapa hapa. Yaani iya. Hela ya zama hiyo, kusukia kinywele huko wenzako naye mkutano kutoka usipate tabu.
Na wewe kesho uje upike. Hela yote utakuwa
Nitakuja babu wewe, niachege mimi niwaje, sisha hela hapa.
Mwacha wewe. Ili.
Ah, no mie.
Mayasi. Yasri. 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 Baba. Yasri. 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 Ya. Yasri. Yasri. Eh. Yasri. Shule. Shule. Kumekucha. Anyanyuka tukajiandaa twende shule, weka akili sawa. Umesikia? Weka akili sawa, tukavae tuvae twende shule, tumechelewa mwanangu. Umesikia? Ya. Shule, shule. Sawa. Twende ukaoge mwanangu. Vipi? Eh? Upo sawa? Upo sawa? Kumekucha saizi shule. Sawa? Haya, twende tukaona nini. Ah, za nyumbani.
Salama kwema?
Salama kwema huko?
Huku kwema tu.
Yaani mguu unavyoniona niko nakuja kwako.
Ehe, vipi tena?
Nataka kujua huyu mwezi amekuja kwa nyumbani kwenu?
Kwangu mimi hajafika shemeji. Vipi shemeji?
Maana toka asubuhi tunaamka, yeye kitandani hayupo.
Eh.
Nikamwandaa mtoto, nikampeleka shule. Muda wa kumfuata shule nikamfuata nikarudi naye nyumbani. Na mpaka saizi hayupo. Mpaka nimepata wasiwasi, kwa nje niulizie pengine kaja kwako.
Na simu yake ukipiga?
Haipatikani.
Amekumbwa na nini tena?
Basi acha nikamwangalie saluni.
Na saluni ndio ninakotoka nako sasa.
Sasa nikuombe swala moja. Naomba ubaki na mwanangu ili kesho niende nikamwangalie kwa mama yake.
Unataka kwenda Iringa?
Ndio.
Ila halina shaka, mlete mtoto mimi nitamwangalia.
Basi nashukuru.
Haya shemeji.
Asante.
Haya.
Niambie mwanangu.
Mama mzee Sani kanifumania.
Fumania mwanangu.
Mimi nimeona bora nikimbie.
Kaufumania na mwanaume mwingine.
Amenikuta na mwanaume ndani.
Mwanangu, kwa kweli kwa hatua hiyo ambayo uliofikia ni ngumu.
Mama nisamehe.
Umefikia hatua ya kuingiza bwana kwenye nyumba ya mumeo?
Mama mzee Sani amenifumania mimi. Bora hata angenipiga au angetuongelesha chochote.
Hawafanyaje?
Zaidi katuomba msamaha.
Sasa kama kaombeni msamaha kilicho kufanyisha utoroke huko uje kwangu huko kitu gani?
Mami ataniua mama. Ataniua mama, ndio maana nimeona bora nikimbie.
Mwanangu, yani unatia hata aibu.
Mama nisamehe mama. Mama najua nimekosa, mama nisamehe.
Yaani unatia aibu.
Mama nisamehe mama, naomba niombe msamaha.
Nikombe msamaha wapi?
Mama nisamehe mama, naomba niombe msamaha. Mimi ataniua mimi.
Yaani kwa kweli swala kama hilo kwangu mimi ni ngumu.
Mama nisamehe mama, naomba msamaha.
Nakwambia ni ngumu kwa sababu hapa nilipo hata ile kumuona mzee Sadi sitamani. Kubwa mzima unafanya umalaya ambao hauna hata akili.
Mama usiseme hivyo. Shetani tu alinipitia mimi mama.
Aupitia mwendo wapi shetani wako?
Usiseme hivyo mama.
Ndicho ulichoambiwa wakati unaolewa mwanangu, unakwenda kufanya umalaya kiasi hiki. Hayo mwanaume kakusaidia nini?
Hodi mama.
Karibu baba, karibu.
Shio.
Mara baba zao.
Salama.
Karibu.
Asante.
Za nyumbani.
Nyumbani kwema tu. Asante mama.
Yasiri ya jambo.
Yasiri ya jambo.
Karibu.
Sijui nyinyi hapa.
Namshukuru Mungu baba.
Vipi mali yangu?
Jambo.
Na Zamda naye.
Wote hawajambo.
Ndio.
Karibu.
Sasa mama, ujio wangu mimi hapa ni kutaka kujua mama Yasiri amekuja huku.
Kwema babake.
Ah, kwema tu. Lakini ameondoka toka jana asubuhi. Sasa sikutambua amekwenda wapi, na ndio maana nikapata wasiwasi kidogo, nilikuwa na nije nimuulizie kama amekuja huku.
Yupo ndani kalala.
Basi naomba nitie.
Mama Yasiri. Mama Yasiri.
Mama.
Njoo mwanangu.
Habari zako? Nzuri. Vipi mwenzangu, mbona umeondoka bila kuniaga? Mama Yasiri, unajua mimi ni zamana kwenu. Sasa unapoondoka bila kuaga, mimi napata shaka kidogo. Je, kuna tatizo lolote? Hakuna tatizo. Basi mama, mimi nilikuja kumwangalia tu kama yupo huku. Maana unajua binadamu bwana.
Sasa alivyokuja kwa baba hajaniambia kama hajakuaga.
Ah, nadhani alikukumbuka tu. Kwa hiyo mradi nimemuona yuko huku, basi mimi nifunge safari nirudi nyumbani kwa sababu hakuna mtu.
Haya baba.
Ah, sijui utakaa kwa siku ngapi huku? Wiki moja. Basi atakaa kwa wiki moja atarudi nyumbani. Ah. Ah, asante.
Hadi.